Tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, tumebakiza takriban miezi minne tumalize mwaka 2025, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumeikata miezi 7 katika mwaka 2025. Ni jambo la kujivunia kwa sababu tuko hai na wenye afya njema. Naomba basi nikukaribishe tena mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tunao mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili muda huu, lakini kubwa zaidi ni kizungumkuti kimeanza katika kipindi hiki cha usajili. Heka heka za usajili huwa zipo.
Mm.
Alafu sasa kuna zile heka heka za umeniibia mchezaji wangu.
Mm.
Tayari zimeshakwisha kuanza hapa katika ardhi ya Tanzania. Lakini inaambiwa kwamba leo ni siku ya magirlfriend bwana.
Eh, kumbe
Tarehe 1 Agosti. Hey, siku ya magirlfriend duniani.
hii sasa haya mnayojua nyie ambao bado hamjafanya maamuzi.
Maamuzi ya nini?
Bado ambao hamjafanya maamuzi ndo mnajua jua hizi siku zenu.
Maamuzi gani? Leo ni siku ya magirlfriend. Yaani mimi nimekupa link leo siku ya magirlfriend.
Eh, eh.
Una maoni gani?
Ma girlfriend kwa maana ya kwamba boyfriend,
Yaani boyfriend sana anakuwa na girlfriend?
nikajua labda wanawake kwa wanawake.
Siku ya magirlfriend.
Ah,
Amnaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Mimi ninachojua.
okay.
Yaani kuna urafiki wa mwanamke.
Yani unajua hii girlfriend ni lugha ambayo imekaa, yani ipo tata. Girlfriend yani inawezekana ikawa mwanamke na mwanamke ni marafiki, ni ma girlfriend, lakini pia inawezekana ikawa mwanamke na mwanaume akawa ni rafiki akasema na girlfriend wangu.
Kitanzania sisi tunaelewa ukisema girlfriend tunaelewa mpenzi wako.
Sio, unanielewa vizuri? Au wanawake wanaitana BFF.
Nakuelewa. Hiyo mbaya hiyo.
Sijai kuona wanaume wakiitana BFF. Yani bwana Florence BFF wangu.
Siwezi kukuelewa.
Lakini mwanamke kumwambia mwanamke mwenzie BFF, labda katika lugha hiyo naweza nikaelewa zaidi.
Siwezi kukuelewa. Okay.
Mm.
Bwana, karibu tena ndani ya Data Sports, na labda naona girlfriend wako, basi mtakie heri hapo chini kwenye uwanja wa comment.
Mm. Kabisa.
Lakini ukitutazama vizuri unaona namna gani ambao tuna unjano pamoja na blue.
Mm.
Yasi wamefanya balaa.
Kabisa.
Zaidi ya punguzo la 151,000 katika ruta ambazo Yasi walikuwa wanaziuza. Kutokea 250,000 mpaka 99,000 unajipatia router ya Yasi hapa ndani ya Data Sports.
Ndio. Mm. Mm. Yaani sisi ndio ambao tunawasambazia wao.
Nimeongezea pale, nimesema ndani ya Data Sports.
Kabisa.
Kuna mtu alikuwa analia anasema 250,000 ni kubwa.
Ndio.
Router wameshusha sasa Yasi 99,000, wametuambia Data Sports waambieni router sasa hivi ni 99,000, waje wachukue hapo kwenu.
Yeah. Mm. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Sio, unanielewa?
Na hata juzi nilikuwa nakusikia unaongea na mteja.
Alafu ukinunua
Alikuwa pia anatoa malalamiko yake hayo, kasema nitayafikisha sehemu husika.
kiwango kikubwa.
Leo unakuja na habari njema.
Bwana. Alafu ukinunua unapata ofa ya mwezi mmoja unatumia bure.
Kabisa.
Kumbuka ni unlimited bando.
Kabisa.
Kama unaona kuna shida una connect device 30.
Mm. Bwana.
Yaani computer, sijui PC, sijui nini, sijui simu 30 zinakuwa connected na router yako ya Yasi.
Mm. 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 At the same time na huduma haigoigoi.
Nzuri zaidi ina betri kwa ndani, maana yake inatunza moto. Bwana Steve we.
Hii taarifa mbona taarifa njema sana. Alafu hivi kwa nini ulinibania hii taarifa mapema unakuja kunipa mbele ya kamera?
Yes. Wamemaliza. Wamemaliza kila kitu.
Yaani hapo no, yani wasema no comment.
Bana, hizi router zinapatikana hapa ndani ya Data Sports. Karibu tukuhudumie.
Mm.
Nambari za simu zinazopita hapo chini, piga muda wowote ule.
Ndio. Mm.
Tunafanya biashara.
Kabisa. Na kukuletea pia ulipo tunakuletea.
Ukihitaji utakuja ufate, ukitaka tunakuletea.
Yes. Tunakuletea.
Walioko mikoani tutawasiliana nao.
Kabisa kabisa na kwa uaminifu mkubwa mno.
Bana, sasa
Mm.
Zaka za kazi, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Azam FC amethibitisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wamechukua mchezaji ambaye bado ana mkataba naye.
Ndio. Mm. Toba.
Tusimalize maneno, Pako atupitishe. Kila mtu ashuhudie na sisi tutakuja tumalize story.
Sio zuio exactly, tumepeleka malalamiko kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji wetu, mchezaji wa academy yetu. Kwa hiyo tunataka sheria itumike, haki yetu ipatikane.
Kwa shtaka kweli mmepeleka TFF?
Yes, tumepeleka na lengo la kupeleka ni kutaka haki yetu ilindwe, kwa sababu mchezaji ni mali yetu na ana mkataba na sisi hadi 2027. Kwa hiyo ni mali yetu na sisi hatuna nguvu ya kuweza kuzuia kwa namna yoyote zaidi ya kwenye mamlaka. Kwa hiyo tumpeleke kwa mamlaka, mamlaka itusaidie tupate haki yetu. Mkopo umeshakwisha, sasa mtafutaji. Mkopo umekwisha. Kwa hiyo baada ya kuisha kwa mkopo, mchezaji tena JKU hana, sio wa kwao tena.
Ilibidi arudi.
Ndio hicho kilichokuwa.
By the way, JKU tuliwasiliana nao kuwauliza tu, jamani, huyu mchezaji alikuwa mkopo kwenu, ametambulishwa na Yanga, nyinyi mnajua lolote kwenye hili? Wakasema hapana, sisi hatujui. Sisi baada ya mkopo kuisha tulimrudisha. Haya yanayotokea ni baada ya kuwa kwetu ametoka. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na hilo.
Bana, huyo ndio afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Azam FC, namzungumzia Zaka Zakazi, mzee wa makala, akithibitisha hivyo kwamba Dar es Salaam Young Africans mchezaji ambao waliweza kumsajili Kinda, mimi naweza nikasema hivyo, Abubakar Niza Othman almaarufu kama Ninju ameweza kusajiliwa, tunasema ni invalid, si ndio? Invalid ndio kitu ambacho sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo ni invalid registration, ndio hivyo Kiingereza, tusije tukakosolewa hapa chini.
Kabisa. Ah, ni sawa, uko sahihi. Uko sahihi.
Amethibitisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wamechukua mchezaji ambaye wana mkataba naye bado. Kwa hiyo hawajawasiliana na Young Africa, hawajawasiliana na Azam FC.
Ndio.
Inaonekana ni kama Azam, I mean Young Africans wameweza kufanya biashara moja kwa moja na mchezaji pasipo kuwasiliana na klabu inayomiliki.
Na klabu ambayo inamiliki.
Na tumeanza, yani unaona sasa hivi tumeanza. Subiri sasa, yani sasa subiri mpaka tufike kule chini.
Ndio joto linaanza sasa. Ndio joto ndo linaanza sasa.
Unakumbuka ile story ya Lameck Lawi, Akatambulishwa Unyamani, hakuwahi kuonekana, mara yuko Belgiji, mara yuko wapi. Ndio tumeanza sasa.
Ndo tunaanza sasa shughuli. Na sasa hivi ndo yuko Azam.
Sasa hivi kaenda Azam.
Lameck Lawi.
Ila alicheza Coastal Union na Simba alitambulishwa.
Bwana, from Simba Sports Club to Coastal
Kwa Coastal Union to Belgiji, to Coastal Union to Azam FC.
to Azam.
Sasa Ninju story imegeuka tena.
Imegeuka.
Kwa hiyo ukichukua kitu ambacho sio chako tunasema umeiba. Si ndio? Kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo Young Africans wamebeba mchezaji ambaye sio wa kwao.
Sasa hapo sikupatii picha. Sikupatii picha bwana Florence kwenye title pale. Kumbe Yanga wezi.
Kwa maana Young Africans wamebeba mchezaji ambaye hastahili kuwa mchezaji wao, kwa maana hawajawasiliana na Azam FC. Na kwa kama taarifa umesikiliza vizuri ni kwamba Azam wamepeleka malalamiko TFF ya kuzuia kuhusiana na mchezaji huyo.
Ndio.
Maana yake Azam wameshtaki Young Africans.
Ndio.
Huyo ni afisa habari na tunaamini anachokizungumza Zaka Zakazi ndicho ambacho kinaendelea Azam FC.
Mimi katika hilo nitalitazama katika engo ya tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba Zaka Zakazi yeye ndo mkuu wa idara ya habari ndani ya Azam FC.
Azam FC.
Na mchezaji kama Ninju Damchanga akiwa bado anatafuta nafasi, hatuwezi kuijua kesho yake. Yaani ni kwamba ana kesho nyingi sana. Na huenda ikawa kesho yake ikawa ni njema zaidi. Kwa hiyo kibiashara lazima watu wakajua kwamba chanzo chake ni wapi.
Okay.
Kwa hiyo hapa mimi naelewa katika engo hiyo kwamba Azam wanajaribu kuintroduce mchezaji ambao Yanga wamemchukua, ni mchezaji ambaye sisi ndio tumemlea, sisi ndio ambaye tumemkuza. Kwa hiyo kwa lolote litakalotokea, basi wewe weka kumbukumbu kwamba huyu chimbuko lake lilikuwa ni Azam FC. Hiyo katika engo ya kwanza, kwa sababu katika hilo linaweza likasaidia pia marketing kwa Azam kwa miaka ijayo, kwa sababu tumesema kwamba Ninju ana kesho nyingi, kwamba inawezekana katika miaka hiyo akaja kuwa mchezaji mwingine mkubwa zaidi.
Sawa.
Basi kwa kuonekana kwamba Azam amekuwa sababu ya yeye kuwa mchezaji mkubwa, Azam atakuwa wameongeza kitu fulani katika klabu yao na katika academy yao.
Sawa.
Hilo jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, Dar es Salaam Young Africa paka wanakuja kumtangaza mchezaji, tafsiri yake ni kwamba kila kitu wameshamalizana, kwa maana ya kwamba mkataba wamesainiana mkataba, lakini pia pande zote mbili zimekubaliana, na ndio maana mchezaji ameweza kutambulishwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Wameshamalizana.
Kwa hapa kwa Tanzania hii tunazungumzia in general, kwa Tanzania tumekuwa sio watu wenye imani sana kwa kuweza kuwekeza nguvu kwa vijana wadogo. Yaani sisi tunawekeza nguvu kwa ule mchezaji ambaye tunaona tayari hii ni mali. Lakini mchezaji ambaye tunaamini kwamba atakuja kuwa mali, kuwekeza nguvu kubwa imekuwa ni sehemu ambayo tunaweka weak sana. Kwa sababu ukimwangalia kama Ninju, it means kwamba kama alikuwa JKU kwa mkopo, inamaanisha kwamba ana management, mchezaji ana management, hana management, yupo yeye kama yeye, si ndio? Haya, ukiangalia wale JKU baada ya Yanga kuwasiliana na JKU, JKU waliwaambia nini Yanga? Waliwapa detail gani kuhusu mchezaji? Kwa sababu mwenye detail wa kwanza kabisa ni mchezaji ambaye anaitumikia kwa kipindi hicho.
Of course. Kwa maana ya klabu anaoitumikia kwa wakati huo.
Of course. Kwa hiyo ina maana kwamba JKU walitakiwa waweze kutoa taarifa kwa Yanga kwamba bwana, huyu mchezaji ambaye mnamhitaji sisi sio mchezaji wetu.
Huyu mchezaji ni mchezaji wa timu fulani, yupo hapa kwa mkopo.
Okay.
Na hiyo timu ambayo imemleta hapa tayari bado inaendelea na mkopo, yani bado mkataba wake unaendelea.
Bana mkataba naye. Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana nyie ili muweze kumpata huyu mchezaji malizaneni na timu fulani. Kwa hiyo ina maana hapo sasa ukianza kufuatilia ule mlolongo wa kuweza kumpata mchezaji, unaanza kujiuliza kwamba wakati wanaenda ku approach kwa JKU, JKU nini waliwaambia Dar es Salaam Young Africa? Anyway, inawezekana JKU na mchezaji sasa hapa najaribu kufikiri kwamba tunakusanya dot mpaka inakuja kutokea. Inawezekana JKU na mchezaji walikuwa washamalizana kwamba mkataba wake umefika mwisho, hana mkataba tena, si ndio?
Ndio.
Yupo mchezaji ambaye kwamba huyu msimu unaokuja atakuwa ni mchezaji huru. Basi mchezaji amekwenda kumalizana na nani? Na timu. Kwa hiyo hapa inakuja eneo la pili, sasa tunamtoa JKU katika eneo hili. Sasa tunaanza kujiuliza, wewe mchezaji ulivyokuwa umefuatwa na timu ukaambiwa kwamba tunakuhitaji, wewe ulitoa kauli gani? Kwamba mimi ni mali ya Azam au mimi ni mchezaji huru? Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo hii yote katika maeneo hayo mawili yanabaki kwamba upande wa Yanga unaweza usifanye, usianze kumlaumu. Lakini linapokuja swala la kwamba Dar es Salaam Young Africa wamefahamu fika kwamba Azam wanaumiliki na ule mchezaji, alafu na wao pia hawajafuata huo utaratibu, na ndio maana nimefurahi sana kumsikiliza hapo kaka yangu Zakazakazi kusema kwamba mbali ya haya yote ambayo tumeweza kuyasema, lakini tumeweza kuyapeleka malalamiko katika sekta husika kwamba TFF waweze kuona kwamba mchezaji huyu ni mchezaji halali wa Azam FC.
Zaka za kazi. Yeah, sure.
Sasa hapo sasa ndo tunakuja kwenye uhalali wa mchezaji kwamba ni kweli Yanga wamemchukua mchezaji ambaye sie au mchezaji yule alikuwa ni halali kuweza kwenda Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hapo ni kusubiri sasa hilo shauri lilipopelekwa sehemu husika, wao watakuja na kauli ipi.
Yeah, sure. Sawa.
Kauli ambayo tutakayokuja nayo upande wa pili, hiyo sasa ndio itatupa sisi uhalali wa kuanza kuzungumzia hili jambo.
Yeah.
Lakini kwa sasa tunajaribu kusikiliza upande mmoja ambao umetolewa na Zakazakazi, na nimetoa picha mbili. Upande wa Zakazakazi, yeye ni msemaji pamoja na mkuu wa idara ya habari upande wa Azam. Kwa yeye ni kuisemea mazuri kuhusu brand ya nani? Ya Azam. Kwa chochote kizuri ambacho kinaonekana kwamba kulikuwa na kiashiria cha Azam kuweka mkono wake, basi iweze kutambulika hata hapo baadaye, na ndio kilichofanyika kwa sasa. Tunamwona Faisal Salum alitoka Zanzibar, amekuja Tanzania, lengo aende kucheza Singida, kipindi kile Singida United. Hajacheza Singida, wana cross border, anakwenda Dar es Salaam Young Africa.
Young Africa. Yeah.
Anakuja Yanga pale, nyota inawaka. Anaondoka Yanga, sichezi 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 mpaka anaingia Azam. Leo hii msimu unakwenda kuanza ukawa mvutano, anaenda Yanga, mwingine anaenda Azam, mwingine anaenda Simba, amesalia Azam. Amekuwa ni mchezaji ambaye ukizungumzia kwa wachezaji local player, mchezaji ambaye ni icon kwa taifa ni Faisal Salum. Sasa huyu Faisal Salum, piga picha kwamba yeye angekuwa ni zao labda la Mtibwa Sugar, kwa sababu Mtibwa Sugar wana sifa ya kutoa sana vijana. Unafikiri sasa hivi Mtibwa Sugar wao kibiashara wangekuwa katika level ipi?
Sure.
Katika level kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri Azam pia na wenyewe wanaliona hilo. Yawezekana after 5 years to come, 3 years to come, Ninja anaweza akawa mchezaji fulani ambaye atakuwa na soko kubwa Afrika. Sisi kama Azam tunanufaika vipi na huyu mchezaji? Kwa hiyo lazima tu approach katika mazingira kama hayo.
Bana, huyo ni Steven Mapunda akitupa hilo kuhusiana na mchezaji Abubakar Niza Othman, mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa na kocha ya Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anahudumu katika kikosi cha Azam, baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda katika kikosi cha JKU, mkopo wake ukaweza kuisha. Sasa haijulikani imeendaje kwa Young Africans kumsajili mchezaji mpaka kukamilisha taratibu zote za usajili. The question is, Young Africans waliwasiliana na JKU wakawaacha Azam FC, na kama waliwasiliana na JKU, JKU waliwaambia nini Young Africans kuhusiana na Abubakar Niza Othman kwa maarufu kama Ninju? Na je, Ninju alipofuatwa aliwaambia nini Dar es Salaam Young Africans kwamba je, yeye ni mchezaji wa kikosi cha Azam au ni mchezaji wa kikosi cha JKU? Hapo ndiko ambako kuna maswali mengi sana, lakini taarifa ikufikia kwamba Abubakar Niza Othman tayari ameshaingiza matatizo katikati katika taarifa zetu hizi za usajili, na maanisha ya kwamba ni mchezaji ambaye kashatupa, tunasema ni nini?
Ameshatupa utata.
Utata. Ni usajili ambao tayari umeshakuwa na utata mpaka Zakazakazi anazungumza vile, maanake ni jambo ambalo wao wanashangaa.
Yeah.
Yaani ambavyo mimi nimsikiliza mwishoni alieleza kwamba Wao hata mpaka wanamtambulisha Azam walikuwa wanashangaa. Yaani kwa namna ambavyo unamsikiza Zaka. Ni kama yani mpaka Yanga wanamtambulisha hivi mtu anasema sasa huyu kafikaje huko? Unaelewa?
Mbona mali yetu hii?
Wewe mbona hii huyu si ndugu yetu? Yaani amenikumbusha ile picha ya unamtafuta ndugu yenu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mmetangaza kwenye peji zote mpaka za Data Sports. Alafu inafika majira ya usiku umekaa zako saa 2 unaangalia game ya Yanga au ya Simba, unaona kamera za Azam zinamchukua ndugu yako amevua shati anashangilia kabisa. Kwa kumbe ndugu yenu alienda uwanja wa Mkapa mapema sana nyewe wakati mmetangaza. Sasa ndio hichi ambacho ameweza kukielezea Zaka Zakazi.
Kabisa.
Kidogo inaleta utatanishi sana kwamba umezungumza vizuri Steve, ni swali ni je, mpaka usajili wa mchezaji kama Abubakar Niza Othman Ninju kuweza kukamilika?
Ndio.
Mimi ninavyojua usajili wote mpaka kukamilika ni pande tatu zinakuwa zimehusika.
Kabisa.
Kwa maana ya timu inayomiliki, mchezaji pamoja na timu ambayo inamhitaji.
Yes. Ndio. Inamuhitaji.
Na Abubakar Niza mimi na sisi tulikuwa tushamaliza mapema sana.
Ndio. Kabisa.
Niza pamoja na Casemiro, wachezaji ambao tuliwatangaza sisi hapa Data Sports kwamba wachezaji ambao usajili wao ushakamilika mapema sana.
Ndio. Kabisa.
Sasa swali zuri ni uliotoka kuliuliza ni je, Young Africans waliwasiliana na nani kati ya Azam pamoja na JKU, kwa sababu umiliki wa mchezaji kiuhalali wanao Azam na sio JKU.
Ndio. Ndio.
JKU alienda kwa kwa JKU alienda kwa mkopo.
Kwa mujibu wa maelezo yao.
Sasa biashara ile ya Zaka Zakazi.
Kwa mujibu wa maelezo ya Zaka Zakazi.
Sasa biashara ilifanyika kati ya Young Africans pamoja na JKU au biashara ilifanyika kati ya Young Africans pamoja na Abubakar Niza.
Yeah.
Kwa maana ya Azam kuwa surprise, it means Azam they don't know anything concerned about that business, right?
Yes. Of course. Yeah.
Tumemaliza. Mi kubwa zaidi nagongelea msumari kutoka 250,000 mpaka 99,000 router za Yas zinauzwa hivyo ndani ya Data Sports.
Sport.
Router hizi za Yas zina betri kwa maana uwezo wa kulitumia hata ukiwa usipokuwa katika mazingira na ya mazingira yasiyokuwa na umeme, lakini uwezo wa kuconnect device 30 zinapatikana ndani ya router za Yas kutoka 250,000 mpaka Bwana, tumshukuru sana Paco ambaye ameweza kusimamia mchongo mzima.
Ndio. Wa kutunza mazingira yasiyokuwa na umeme. Yeah. No. Data Sports. Kabisa. 99,000.
Mimi ni Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda. Tunakukaribisha tena ndani ya Data Sports, lakini kama ndo mara kwanza ulikuwa unatutazama, tunaomba tukwambie tu ya kuwa utaonana na sisi endapo utachagua kusubscribe. Asante.